Ambapo tunaingia kitengo cha patanisho na tayari nimesoma SMS ya patanisho. Jamaa anasema amekosana na bosi wake, angependa kumwomba msamaha kwa sababu aliondoka na kubeba virago zake. Inaonekana ana regret, kwa hivyo angependa kumwomba bosi wake msamaha pale. Haya, na habari njema pia ningependa kujuza mzaji kwamba sasa hivi tunakuwekea marudio zote za patanisho kwenye YouTube. Kwa hivyo waweza kuingia pale uweze kuyatazama. Na cha kufurahisha ni kwamba kupitia line yako ya Safaricom utaweza kupata free data for 2 days, yani siku mbili ya free data. Kwa hivyo unapata link, utakuwa unatumia ujumbe pale na una click hiyo link inakupeleka moja kwa moja kwa patanisho kwenye YouTube uweze kutazama hizo patanisho za zamani na zile ambazo pia tunaendelea kukuletea pale. Kwa hivyo kile ambacho unahitajika kufanya ili uweze kupata free data kupitia line yako ya Safaricom, unabonyeza star 544 star 30 hash. Bwana Mleo, unaipata pale.
Star 544 star 30 hash.
Kweli kabisa, uweze kupata free data kwa siku mbili, alafu siku ya tatu utakuwa unalipishwa shilingi 10 kuweza kupata data ya kuingia kwenye YouTube, na utakuwa unapokea ujumbe kwa simu yako ikiwa na link pale. Kwa hivyo ukibonyeza tu mara moja na kupeleka moja kwa moja hadi kwa patanisho YouTube uweze kuyatazama pale. Na mimi huona comments za wale ambao wanazitazama pale, huwa wananifurahisha sana. Ni vile huwa siongei na naangalia tu, nafuatilia tu, lakini leo labda nitakuwa nawasalimia pale kwenye YouTube. Haya basi, tuendelee mbele ambapo ningependa kumpigia
Mzee Moses.
bwana Moses atupatie mambo yake pale, atueleze kilichotokea, alafu tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo naomba bwana Moses, hebu shika simu yetu tuzungumze, kisha tufuatilie mambo yako pale. Unajua kawaida mara nyingi huwa ni bibi na bwana, hii ni boss.
Na very rare.
Kwa hivyo Moses, tafadhali shika simu yetu. Na bwana Moses anakawia kushika simu, kwani ametoweka tena?
Mwiko Nyayo.
Hey, Moses,
Yes,
habari gani?
salama sana.
Naomba ongee kwa sauti. Umetuma SMS ya patanisho.
Ndio.
Tungependa kukusaidia asubuhi ya leo na nashangaa kwani umepotea wapi tena?
Niko kwa line.
Okay, naomba ongee kwa sauti.
Ndio.
Hebu tueleze nini ilitokea?
Sasa nilikuwa nafanya kazi Kakamega.
Ulikuwa unafanya kazi Kakamega?
Ndio. Na tukapata matanga na mke wangu alikuwa Nairobi. Sasa wakati tulipata matanga ikakuwa niitumie mke wangu fare akuje ahudhurie hiyo matanga. Sasa tukamalizana na matanga na tulipozika nikakuwa sina fare ya kurudisha mke Nairobi mara hiyo hiyo. Na nikaongea na bosi wangu nikamwambia kwa vile sina fare saa hizi nikae hapa na mke wangu kwa muda, alafu wakati fare itapatikana kama ni weekend ninampatia na anarejea Nairobi.
Okay.
Sasa wakati mke wangu, bosi wangu akanikubalia kwanza. Sasa mke wangu alipokuja na akakuta pale kazini ni mimi ndio nashughulika na kila kitu, kupikia wale tulikuwa tunaishi na wao, wale wafanyikazi wenzangu.
Okay. Kisha nini ikatokea ndugu yangu? Hebu tupeleke story mbele ili tuweze kuona vile tunakusaidia.
Sasa mke wangu alimaliza akaleta shida hapo kazini, akaleta shida akasema bwanangu sio mfanyikazi wa kupikia watu na kuwafanyia hizi vitu zingine ndogo ndogo. Akamwambia huyo bosi wangu kila mtu akuje na bibi yake mwenye anaweza mfanyia vitu kama hizi.
Yaani mke wako ndiye alienda kuleta shida kwa huyu boss wako.
Ndio, yeye ndiye alienda kuleta shida.
Okay, pale kwa boss wewe ndio huwa unapikia wafanyikazi wengine.
Mimi ndio nawapikia, naosha vyombo. Sasa alikuwa anafikiria labda ni duty, lakini haikuwa duty. Mimi tu nilikuwa najitolea sababu haya wengine walikuwa wazembe kidogo.
Okay, lakini kazi yako ambayo unafanya pale ni kazi gani kwa huyu boss?
Hapo tulikuwa tunafanya kazi ya rangi, kazi ya jua kali ya rangi.
Oh, kazi ya jua kali ya rangi.
Sasa wafanyikazi tulikuwa tumetolewa huku Nairobi tukaenda kule.
Ah, okay, lakini vile mko kule, mlikuwa kule wewe ukaamua kuwapikia.
Mimi nikaamua kuwapikia mara ya kwanza, mara ya pili, na bibi yangu naye alikuwa anaona tu mimi ndio napasua kuni hapo.
Sasa alipoleta shida bosi akanikuja kuniuliza tena, mimi nikamletea shida, nikamwambia ati anasema ukweli. Sasa tukagombana na yeye kidogo hapo, na mimi baadaye akaniongelesha mbaya, nikatoka.
Ukatoka kwa huyo boss.
Nikatoka kwa huyo boss na bibi yangu. Sasa siku hizi aniitii hata kazi.
Hakuitii kazi baada ya hiyo vurugu ambayo ilitokea pale.
Ndio.
Okay, kwa hivyo ungependa tumpigie simu muombe msamaha na uone kama ataweza kupatia kazi.
Ningependa tu mpigie simu turudishe ile uhusiano tulikuwa na yeye, kama ako na kazi aniitie, tuendelee mbele, tuache mambo mingi. Ndio.
Haya, una miaka mingapi?
Na miaka 26.
26.
Ndio.
Na hii ilifanyika lini?
Okay.
Nani?
Hii ilifanyika lini kukosana na bosi wako?
Ilifanyika lini?
Hii ilifanyika mwezi wa 11 mwaka jana.
Oh, Novemba.
Ndio.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute mzee Sami tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Sawa sawa.
Haya, usikate simu, shikilia kidogo tu tuweze kumtafuta pale. Tunaendelea na patanisho na ningependa kumpigia mzee Sami aweze kupatana na huyu ndugu bwana Moses ambaye anasema mke wake alileta vurugu katika boma ya huyu mzee, na anasema eti mke wake alikuwa analalamika eti kwa nini mmeweka mzee wangu na nawapikia pikia hapa, hiyo sio kazi
Yaani mpishi.
yake pale. Na unajua bwana Moses alikuwa amejitolea tu kuweza kutayarisha chakula kwa wenzao, mafundi wenzao pale.
Yes. Volunteer.
Na mke wake alidhania eti hiyo ndio kazi ambayo amepewa pale.
I say.
Kwa hivyo ilileta shida na wakagombana na mwenye kazi ama mwenye boma. Ama baadaye jamaa ameondoka, lakini anasema sasa uhusiano imeharibika, hata zile kazi za rangi ambazo alikuwa anaitiwa pale hazipo tena.
Hazipo tena.
Kwa hivyo ningependa kumpigia mzee Sami tusikie anasemaje,
Please enter your complete PIN number.
na tuone kama ataweza kumsamehe huyu kijana wa miaka 26, aone kama ataweza kurejeshiwa kazi. Unajua kazi ikisimamishwa bwana Mlei, mahali ulikuwa unategemea labda unaitwa, huwa ni
Ni hatari sana.
Mathayo sura ya 6.
shida.
Hivi.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and
Halo.
Halo, naongea na mzee Sami.
Yeah.
Mimi naitwa Gidi, nakupigia kutoka Radio Jambo hapa jijini Nairobi.
Eh. Eh.
Kuna huyu kijana anaitwa Moses ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia ni kama alikukosea kidogo na ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Eh. Eh. Huyo kijana nilimsamehe kitambo, yeye ndiye alisahau.
Oh, ulishamsamehe?
Mimi ni mtu wa Mungu, nilisamehe kitambo sana.
Ah.
Eh.
Okay, kwa hivyo ulishamsamehe kwa sababu yeye ametulilia hapa anasema jamani tusaidie tuongee na huyu mzee, alikuwa ananisaidia sana, anisamehe kwa sababu sijui walileta vurugu na mke wake hapo kwako na mambo kama hayo.
Oh.
Hata yuko hapa kwa line Moses.
Yes, bwana.
Ongea na mzee na ongea kwa sauti mzee akusikie.
Sawa. Hello mzee.
Halo.
Bushere.
Yeah.
Msambu.
Eh.
Bushere.
Mzuri.
Umeamka salama?
Eh.
Sasa mimi nilitafuta akina Gidi na Ghost
Eh.
na nilikuwa nataka watusaidie ili nirejeshe ile uhusiano nilikuwa na wewe.
Eh.
Sasa nilikuwa nashindwa, umenyamaza, hata simu unipigii, kazi uniitii. Sasa ndio nilikuwa nataka uniombe, nikuombe msamaha turudishe ile uhusiano yetu ya kawaida.
Eh. Hiyo iliisha kitambo. Wewe tu ndio pengine umeweka kwa roho.
Sijaweka kwa roho vile. Unajua mimi nashindwa hata kukupigia simu, nasema mzee nilimkosea, nitamtafuta aje nimwombe msamaha.
Oh.
Kama ni makosa sawa, kama imeisha nimefurahi.
Hiyo iliisha. Mimi sina mambo.
Sawa.
Okay, kwa hivyo mzee mambo iliisha, hauna shida lolote na huyu kijana.
Huyo kijana mimi sina shida. Tulifanya kazi tu mzuri na yeye.
Okay, kwa hivyo hata kazi sasa utaanza kumuita tena.
Kazi ikiwa nitamuita.
Oh, kazi ikiwa unaweza muita eh?
Hatukupigana.
Hiyo ilikuwa mambo yao tu na bibi. Kwa yangu.
Aye, bibi nasikia ilileta vurugu hapo eti kwa nini mume wake amewekwa anapika hapo kwa boma.
Unajua sasa kwa site wanaume si mpaka mpike tu, huyu apike, huyu apike.
Kwa sababu wote ni mafundi na mko pale na ati kila mtu alikuja na mke wake.
Na hakuna bibi hapo. Sasa mtakosa kukula kwa sababu mko mabwana peke yake.
Kwa hivyo huyu mke ndiye alileta shida kwa hii maneno.
Yeye ndiye alisema sijui bwana yake anapasua kuni, anapiga, anatumwa maziwa, ni kama mei. Na hata tulikuwa na mzee mkubwa alikuwa anaenda maziwa. Mimi ni mzee kuwaliko, lakini naenda maziwa, naenda mboga.
Na pale unajua mna wanaume, mko wanaume tupu, kwa hivyo kila mtu ni kujitolea.
Ni kila mtu ni kujiwekelea mpaka ajiweke kwa kazi.
Kweli.
Huyu akienda maziwa, huyu apike chai, huyu akienda unga, huyu apike ugali.
Lakini huyu mke wake hakuwa anaelewa hii yote.
Hakuwa anaelewa. Hata hakuwa amekaa sana, alikuwa tu siku tatu hivi. Na akawa kuwa rafu. Sasa tulichukulia tu ni watoto.
Kweli.
Yeah.
Inaeleweka hivyo, lakini kama umemsamehe huyu kijana Moses, tunafurahi sana kutoka Radio Jambo. Tungependa kushukuru sana mzee Msami. Na baada hapa labda akikupigia simu mnaweza ongea hata zaidi. Kwa hivyo Moses, umeridhika kwamba tumekupatanisha na mzee?
Nimeridhika Bwana Gidi na nimeshukuru sana.
Umeridhika na unashukuru. Kwa hivyo baada hapa hata ukitaka kuongea na mzee waweza kumuongelesha wakati wowote.
Naweza muongelesha wakati.
Na mke wako pia umwambie pia ajaribu aombe msamaha, kwa sababu yeye ndiye alileta hii shida yote.
Speed limit.
Ajui wanaume wakiwa mahali wanafanya kazi wanaweza jipikia jamani.
Nitamwongelesha, amuongeleshe mzee Sami.
Muongeleshe mke wako yeye pia aombe msamaha kwa mzee, sawa?
Sawa.
Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia?
Ningependa kuuliza mzee Sami kazi iko aniitie.
Halo.
Kazi amesema kama itakuwa atakuita, kwa hivyo ana shida na hilo.
Sawa sawa.
Haya, mzee Sami, kuna maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia patanisho?
Halo. Mimi naambia tu yeye ajikase.
Ajikaze.
Ajikase afanye kazi, asifuate maneno ya mabibi. Na unajua bibi tunawapenda,
Kweli?
lakini inafaa tena wajue kazi ikifanywa hatufanyangi kama kwa nyumba.
Wanafaa kuelewa hilo, na ni Moses ndiye anaweza mwambia hilo kwa sababu ni mke wake kweli.
Yeah. Yeah.
Haya, nashukuru sana mzee Sami, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo, na tunakutakia kila laheri kwa mambo yako pale.
Haya, asante. Haya.
Asante sana bwana Moses,
Ndio Bwana Gidi.
nimeshukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo. Na wewe unahitaji kuja hii men's conference wewe bwana Moses, kwa sababu inaonekana kuna mambo mengi unafaa kunyoroshwa kuhusu.
By the way, very very true.
Huyu lazima attend men's conference tarehe 14.
Tarehe 14 lazima uje.
Sawa.
Sawa sawa.
Asante sana. Hiyo men conference nitatunyorosha tuweze kujua sisi kama wanaume vile tunafaa kufanya mambo yetu, ama vipi?
Kweli, no, it's very important.
Sie unaleta mke wako mahali wanaume wanafanya kazi, alafu mke wako anaanza kuleta sheria zake, na pale ni wanaume wameenda kazi.
Kazini, imagine.
Mwanaume akienda kazi wanaweza kaa chini wajitayarishie mambo ya vyakula, vile watakula pale, vile watalala, vile. Sasa unaleta mke wako analeta sheria za nyumbani. Ati mimi bibi ya bwana yangu hawezi katakata kuni.
Imagine.
Ai, ati unatuma bwana yangu kwenda kuleta chumvi. Huyu akuje men's conference.
Yes.
Asante.